Nauliza Junet ambaye ni mtu wako mkono, pesa ya Suna East ya CDF anapeleka wapi? Anza na Junet kwanza, rudishe pesa ya CDF 13 years ndio ukuje tupigie kipindi ya CDF.
Hey, tena.
Katiba ambayo Raila Odinga anasema kwamba CDF ni kinyume na katiba. Raila Odinga ametoka parliament 2013. Hakuna ya mamako.
Hey.
Raila Odinga ametoka parliament 2013. Huyo ng'ombe anasema kuna nataka nimfundishe. Raila chaguliwa 207 akaibiwa na Kibaki akapewa nusu mkate.
Ni ukweli.
Alikuwa mbunge wapi? Ya Lang'ata. Huyo ng'ombe alikuwa anajua. So CDF ilikuja 205. Huyo ng'ombe anajua. Katiba tulipitisha 2010. Huyo ng'ombe anajua.
Hajui.
Raila ametoka kwa bunge 2013. Huyo ng'ombe anajua.
Hajui.
So akinipinga anasema hakuna.
Hey.
Huyo ni ng'ombe ana wewe kule nyasi bro.
Kuliko yeye.
Wakati tuna discuss vitu ambavyo inagusa maisha ya Mkenya, usikuja hapa na propaganda na ujinga na feelings ya mwanamke.
Hii bunge yetu hii.
Hii ni platform ambayo tunafundishana na tuweze danganywa na watu ambao hawajielewi. Maybe yeye ni bachelor ama yeye asalishi ama ameoleka na mwanamke na shosho ambaye amemaliza kuzaa, ndio maana anasema ajui.
Hey.
My friend, lazima tuzungumuze tatizo la Mkenya.
Hey.
CDF, Mheshimiwa Raila Odinga lazima tuambie kwa nini anapinga CDF. Kwa nini? 2013 wabunge walichaguliwa chama cha ODM, wabunge 60, wabunge 86 chini ya ODM. Katiba ya 2010 ilikuwa Raila hakukuwa anajua hiyo katiba hiyo CDF ni kinyume ya sheria. 2017 tumerudi uchaguzi, ODM wakapata wabunge 66 MP Kenya mzima. Raila kunajua kwamba tuko na katiba ya 2010, CDF ni kinyume na katiba. Why now? Kwa sababu Raila amejua kwamba sasa wabunge wa sasa hivi ni digital, hakuna pesa inatumwa kwa simu yake. Anataka akipiga Gladys Wanga one touch, pesa imeingia.
Hey.
My friend, lazima Raila tuambie Governor Homa Bay sasa anasulubishwa na ukweli kwa sababu hafanyi kazi. 40 billion imezama. Saa hii Mheshimiwa PS Raymond Omolo jana aliweka kila kitu bayana ya kwamba national government ndiye anasaidia Homa Bay. Akauliza pesa ya Gladys Wanga bana pewa iko wapi?
Inaenda wapi?
8.8 billion every year. Governor anakula naye rumba Owanglala Inda.
Ana empower Inda.
Hiyo ndio anafanya. Ana empower Inda. My friend, wacha tuzungumuze ukweli ya mambo. Raila kama hataki CDF atuonyeshe na matendo. Magavana wa Raila Odinga ndio magavana wamekula Kenya.
Omos.
My friend, punguza bro.
Omos.
Punguza. Lazima tuambie ukweli. 2013 hadi saa hii ukipiga hesabu ni 13 years. Ukienda Luo Nyanza huwezi ona hata chochote. Pending bill ni mingi zaidi. Pending bill, pesa inapelekwa wapi?
Contractors wanakufa.
Pesa inapelekwa wapi? Watu wanafanya tendering hawalipwi. Gavana mwingine anakuja halipwi. Then unaniambia mimi pia nikuwe zombie. Niunge Mheshimiwa Prime Minister tutoe CDF nipelekee Chila akanunue naye goons. Kama pesa ambayo imepewa 2 years 8.8 plus 600,000 addition, uongeze tena another 600 million, jamaa anapata almost 9.6. Ukiambia Chila yako within 2 years ni sababu kitu ambayo umefanya kama governor hajui. Then unatuambia ati oh, mimi niajiriwa wapi? Hiyo kujiria kwako ile yako bro. Tunataka maendeleo Migori County. Kabla Raila tuambie CDF irudishwe kwa governor. Kwanza education sio ijakuwa devolve. Kwa Raila anasoma katiba upside down ama anasoma kama ashachukua Guinness. My friend. Health ni devolve.
Hey.
Agriculture devolve.
Watu.
Sasa Mheshimiwa Prime Minister, education ijakuwa devolve. Why unataka kuchukua CDF pesa ya elimu unapeleka governor na education haijakuwa devolve?
Joma nopingo Raila notho te bwana.
Mheshimiwa Raila Odinga, almost tulia tu, utatetea baba na
Omos.
Ah, it's okay. Wacha nifuate yeye.
utetee baba na katiba, usitetee baba bila katiba.
Haya, haya.
Nataka kusema hivi, siko hapa kwa sababu mimi ni sycophant.
Katiba ndio ni kesho.
Katiba ambayo Raila Odinga anazungumzia ijapea education devolve kwa county. Why Raila Odinga anachukua pesa ya CDF apeleke kwa magavana? Ndio wapate tokens ambao wanatumiwa kwa simu. We cannot allow Prime Minister. CDF inabaki kwa bunge.
Kwa wakati mjukuu anataka kuwa mbunge ni wanataka kutoa CDF.
Amiyo nyaka namba 5 dong.
We cannot allow Mheshimiwa Raila Odinga.
An madhi tiyo.
Hiyo hatutakubali.
Kamayo ji namba 5.
Hiyo hatutakubali.
Kama machi namiyo nyaka namba 5.
It is high time Mheshimiwa Raila Odinga pia atupe space kama Wakenya tupumue.
Mano bada bedo mang'eny tinde kae nya.
Kwa sababu CDF inasomesha watu almost tafadhali.
Bali cha Raila.
Dhi.
Hapa sio mali ya Ekelo Mos. Hii ni fact.
Omos. Omos.
Tunazungumza kwa katiba. Si kwa sababu ngoja,
Oyanya
Wadhi duoke.
kuna mtu anatukana Raila Odinga, my friend.
Kata an pok aloso, wadhi duoke. We bedo wekla. Please, wadhi duoke.
My friend, tunazungumzia katiba ya 2010.
mpaka Mkisii anaendelea.
Hatuzungumzie kitu ambayo unakuja hapa kupiga kipindi. Mheshimiwa Prime Minister, tunasema hivi, education ijakuwa devolved. So tuambie the way hii CDF, kama unataka kutoka kwa bunge, tuambie the right channel tutume pesa ya CDF. Si mambo ya governor, mambo ya corrupt. Nini utasabu Luo Nyanza? Hata samaki ni kampuni ya omena haiko. Na Raila Odinga ndiye alikuwa mstari wa mbele. Oh, devolution, devolution, devolution. Mkikuwa amekuwa na pesa Nairobi, umepewa pesa iko wapi Luo Nyanza? Iko wapi?
Bana
Iko wapi?
sumne jakom ema nomiye.
Bana! Kenya letu ni letu. Lazima magavana wa Luo Nyanza watuambie pesa ya county government ambayo anapewa through national government inaenda wapi?
Bwana rudia, rudia hapo kwa Wanga.
Tunaweza hesabu pale. Saa hii vita imechacha Homa Bay kwa sababu gani?
Wanga.
Governor amejulikana. Ni governor ya Ohangla. PS Omolo ndio wanafanya kazi na Ruto Homa Bay.
Manda yego.
Yeye anapewa kazi, anakula nao rumba.
Unyasumbi. Ya unyasumbi, unyasumbi.
My friend, it is high time.
Maliza.
Tieke.
Luo Nyanza, tusikue kama zombie.
Unyasumbi.
Melo sos bi chiegni.
Lazima tuambiwe pesa ya CDF the right channel ambayo inatumwa, si kwa mawakora wa governor. Upeo chilo yako 8 constituency aingizwe kwa mfuko. My friend, ata goons itanunuliwa na mtapigwa kama mahindi ambayo inakongolewa.
Vichwa.
My friend, mwache kututumia bwana.
Omajoge go.
CDF inabaki kwa wabunge. Nikimalizia, nataka ni.